Habari za saizi tena, ni kwa neema nimepata kibali mbele za Mungu. Naam, basi kama na wewe umeamka salama, basi mshukuru Mungu sana, na karibu tena tuweze kumega mkate kabla ya ile parapanda ya siku ile ya mwisho haijapigwa. Kabla ile parapanda haijapigwa, basi shiriki pamoja nami katika ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo natamani sana tuzungumzie katika swala la miziki ya kidunia ambayo inafahamika sana kwa jina la Bongo Flava. Unaweza ukawajua waimbaji mbalimbali ambao wanaimba hizo Bongo Flava. Basi leo nataka nizungumzie siri ambayo ipo katika nyimbo za Bongo Flava. Bongo Flava umezisikia nyingi sana, lakini leo ngoja nikutobolee siri iliyopo katika nyimbo za Bongo Flava. Watu wengi katika kipindi cha leo wamekuwa wakiziimba sana ama wakisikiliza katika redio, katika mitandao mbalimbali wanasikiliza sana hizi nyimbo za Bongo Flava. Ngoja nikwambie kitu. Ili kitu chochote unachokifanya kiweze kuwa na mvuto ama na mguso wa aina yoyote, huwa kinahitaji nguvu nyingine ya ziada nyuma yake ambayo hiyo nguvu itasapoti hiyo kazi iweze kuvuma. Ukienda katika maswala ya kibiashara, ili mtu atoboe katika maisha ya kibiashara huwa inatakiwa awe ana nguvu ya mtaji. Kama unataka uwekeze uwe mjasiriamali mkubwa, inatakiwa uwe na mtaji. Ile pale ni nguvu ambayo inasukuma hiyo kazi yako iweze kufanikiwa. Hivyo ukija hata katika nyimbo ni hivyo hivyo.
Ni kweli ilitabiriwa kwamba hakuna pigo wala tukio ambalo litawashitua wanadamu.
Ili nyimbo ya Bongo Flava iweze kuvuma huwa inahitaji nguvu ya ziada. Hiyo nguvu ni nguvu ambayo ni ya shetani halisi, kwa sababu nyimbo za Bongo Flava asili yake zimetungwa, yani asili ya nguvu inayotumika pale ili kuzivumisha ni asili ya kishetani.
Kila uchapo watazidi kuwa wabaya, hakuna tetemeko litawashitua, hakuna mafuriko yatawashitua, hakuna maporomoko ya udongo yatawashitua, hakuna aina ya vita itawashitua, hakuna ushoga utawashitua, wala kimbunga kitawashitua.
Unaweza usiamini, unaweza ukaamini. Hivyo tambua kwamba nguvu ya kuzimu inatenda kazi sana katika nyimbo za Bongo Flava. Ndio maana unakuta zinavuma sana. Ukiona wimbo wa gospel, wimbo wa kumtukuza Mungu umevuma, wimbo wa dini umevuma, wakina Mbarikiwa, wakina Pascal Cassian wanaimba nyimbo ambazo zina mvuto, zina mguso aina yake, ni kwa sababu zina nguvu.
Watasema ni mabadiliko ya tabia nchi, vimbunga watavipa majina, mala Hidaya, mala Jobu na majina mengi watakayovipa.
Ile nguvu iliyoko pale ni nguvu ya kimungu, siyo nguvu ya shetani.
Matetemeko yatakayotokea yote watayapa majina, zitatungwa sheria mbalimbali za kudhibiti watu kutenda mema ama kukosoa ama kupinga ubaya na uovu utakaotendwa.
Nguvu ya shetani inahusiana na mambo mabaya mabaya tu. Nguvu ya Mungu inahusiana na mambo yaliyo mema. Wengi wamekuwa wakisikiliza nyimbo za Bongo Flava kwa sababu zina nguvu na mguso aina yake, kwa sababu ule mguso sio wa kawaida, ule mguso ni mguso wa kishetani.
Sheria hizo zitasema usitaje jina la mtu akifanya ubaya wote, hasa mwenye cheo au mali, ila kumusifia tu.
Kama unasikiliza nyimbo za Bongo Flava na unaingia kanisani, manake unajiandaa, yani unajiandaa mwenyewe kumpokea shetani. Roho wa shetani ataingia ndani yako, hata upako wa kimungu utaondoka.
Atakayejaribu kuwa mwema au kupinga uovu utashambuliwa na watu wote, wakisema una hekima, unajifanya mtakatifu ama mkamilifu peke yako.
Kwa maana ibada yoyote ili ifanyike kwa mapenzi ya Mungu huwa inahitaji upako wa kimungu. Kama unafanya ibada ambayo ina michanganyo, upako wa kimungu huwa unaondoka. Upako wa kimungu unashuka ndani ya wale watu kwanza wakiwa wamejiweka sawa wao wenyewe kwa namna ambavyo unasikiliza nyimbo za aina mbalimbali.
Hapo jela inakuhusu ama kipigo, matusi na kifo.
Kama wewe umezoea kusikiliza nyimbo za Bongo Flava na unaingia kanisani, tambua ya kwamba ule uwepo halisi wa kimungu huwa unaondolewa, unabakia pale uwepo wa shetani.
Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya.
Shetani ataanza kuvuruga ibada. Ibada nyingi za leo zinafanyika pasipo uwepo wa kimungu, kwa sababu watu wale wanaofanya ibada wanasikiliza, yani wanafanya michanganyo.
Ameni, Nasema anakuja Yesu, nasema anakuja Yesu, anakuja kumulikwa kila mtu alilolitenda.
Kumbuka Biblia inasema kwamba nuru na giza haviendani. Kwa hiyo wewe ukiwa unasikiliza nyimbo za Bongo Flava, unasikiliza pia na nyimbo za dini, maanake hapo unachanganya. Mungu anasema kwamba nuru na giza havijawahi kukaa pamoja.
Oh,
Kama unavichanganya hivi vitu viwili, manake unaharibu hekalu la Bwana. Ndio maana katika kitabu kile cha Amosi, Bwana akasema kwa kinywa cha Amosi ya kwamba muondoke kwangu, yani sitaki kusikia hata maombi yenu, hata sadaka zenu sitaki kuzitazama, sifa zenu mnazosifu, yani kuabudu kwa namna yoyote, akasema sikuhitaji. Ni kwa sababu tu walikuwa wanafanya michanganyo. Nyimbo za Bongo Flava kama unazisikiliza halafu unaingia na ibadani kwa Mungu, maanake hapo umechanganya vitu viwili, yaani ni sawa na mtu ambaye yuko vuguvugu. Ndio maana katika kitabu kile cha Ufunuo 3 akasema ya kwamba siku ile nitawatapika wale ambao wako vuguvugu. Wewe uliye baridi, uliye vuguvugu na unaendelea kuingia kanisani, basi siku ile utatapikwa. Nyimbo za Bongo Flava zina siri ya kishetani, zina backup, zina nguvu ile ya shetani zinavyoimbwa imbwa huko nje. Wewe usizisikilize. Kama unazisikiliza, vijana walio wanasema moja moto moja baridi, ngoja nikwambie siri iliyoko. Yaani Bongo Flava inakaribisha uwepo wa kishetani kanisani. Full stop. Nyimbo za kumtukuza Mungu zinakaribisha uwepo wa kimungu kanisani. Kama wewe unasikiliza kote kote, huku na huku, mguu nje mguu ndani, basi tambua ya kwamba uwepo wa kimungu unaondoka. Roho Mtakatifu au Mungu hajawahi kukaa sehemu iliyo chafu, anakaa sehemu iliyo safi tu, na sehemu ambayo ina michanganyo kama hiyo, yeye hawezi kukaa neva milele na milele. Roho wa Bwana akusaidie, nguvu ya Mungu ikae katika moyo.